Tumefanya maboresho. Kwanza, tumefanya maunganisho ya kimfumo kati ya mfumo wa kwetu wa kuandikisha wapiga kura au kuboresha taarifa za wapiga kura na mfumo wa Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA, kwa maana ya kwamba kwa mpiga kura ambaye tayari ana kadi ya NIDA au ana ile namba ya utambulisho wa NIDA, akifika kituoni akimpa yule mwendesha kifaa cha biometric hata lazimika kuchapa majina yake na taarifa nyingine ambazo zipo Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa.
Mbili ni ile mifumo tumejenga kwenye Chama cha Mapinduzi ambayo ukitizama hata kabla hatujaenda kwenye uchaguzi unaziona kura ziko pale. Na hii mifumo mi nikiwa sehemu ya wasanifu imeunganishwa kutoka kwenye Chama cha Mapinduzi, imeunganishwa kwenye NIDA, imeunganishwa kwenye mifumo ya Tume ya Uchaguzi. Ndio maana kule chini wanawauliza watumishi wa umma, na hii watumishi wa umma watathibitisha. Kule chini kuna watu wanawafuata, wanawaambia nipe kadi yako ya kupiga kura, nipe zile namba zako zile. Wanauliza namba sasa hivi huko chini, huko kule chini kabisa wanauliza. Hii mifumo wakati inajengwa, dhamira yake ilikuwa njema. Ikishikwa na watu wabaya, dhamira yake ni mbaya kabisa. Na hii nikasema mi binadamu, yako mambo nimekosea pia, na Mungu anisamehe na Watanzania wanisamehe. Nimefanya kazi yangu kwa uadilifu na kwa unyenyekevu wa Mungu kabisa, kwa maslahi mapana ya nchi yetu ya Tanzania. Hiki kinachoendelea ndani ya Chama cha Mapinduzi sio misingi ya Chama cha Mapinduzi. Mimi naendelea kubaki kwa mwana CCM, ila ninapinga, sio misingi ya Chama cha Mapinduzi. Saa hizi viongozi wetu wanadanganyika kwamba wewe wapeleke vyovyote, lazima hapa ushindi utapatikana. Utapatikanaje ushindi? Utapatikanaje ushindi wakati hata wao unaoshindana nao hawapo? Mnatendaje haki kwa Watanzania? Sasa haya niliyoyasema hivi, waende wakafanye uchunguzi wa kina, na msikubali, mtu yote asikubali mpaka tumejiridhisha hiki ninachokisema ni uongo. Ili kuthibitisha ni mtu huru, mtu huru anayejua mifumo ya kikompyuta.